Ya kusikitisha vingine.
Fafanua kidogo kuhusiana na baadhi ya watu ambao wakati fulani wanaona ni muhimu kujiuza au kuuza miili yao ili waweze kutatua baadhi ya shida zao. Hilo ni kundi la kwanza. Lakini kundi la pili ni hili ambalo wanataka wapate hela kwa kumuua mtoto. Mmeona lile tukio lililofanyika, yule mtoto mwenye albinism, wanatajwa watu mbalimbali waliohusika. Jeshi la polisi linaendelea kufuatilia, lakini mtoto ameshapoteza maisha. Mwili wake umefungwa kwenye sandarusi, viungo vyake vikiwa vimekwisha nyofolewa. Mganga wa kienyeji yupo katika taifa hili, na katika hili nasema ukweli wa dhati kabisa kwamba nitaanza operesheni maalum katika mkoa huu wa Dar es Salaam inayowalenga moja kwa moja waganga wa kienyeji. Na hili nataka niwatangazie rasmi, hakuna atakayenitisha, hakuna atakayenitisha. Naomba nirudie wazi, na hii ni operation ambayo nilishawahi kuifanya kwenye baadhi ya mkoa nikiwa mkuu wa mkoa. Hakuna mganga wa kienyeji atakayenitisha. Labda nirudie tena kwa kipaza sauti vizuri, hakuna na hayupo mganga wa kienyeji anayewaambia watu wakaue mtoto alafu ipelekwe viungo kwa ajili ya ushirikina, hata nitisha. Na lazima nita launch utaratibu maalum katika mkoa wa Dar es Salaam na kuwasafisha waende pengine mahali pengine, lakini sio katika mkoa huu, kwa sababu hii ni tabia mbovu, tabia isiyovumilika, ni tabia ya fedheha, tabia ya ushamba ambayo inaonesha wazi kwamba kama tukiichekea basi watoto hawa watakwisha. Leo watasema mtoto mwenye albinism viungo vyake vina faida, baadaye watasema mtoto mwenye kitambi ana faida, baadaye watasema wanataka mtu aliyewahi kuwa kiongozi kama mkuu wa mkoa mwenye kitambi na upara kidogo, viungo vyake vina maana sana. Kwa hiyo lazima tukemee kitendo hiki, kwa sababu watu hawa hawatashiba na mwisho watatudhuru na kuonea watoto wetu katika taifa letu.